بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول عز وجل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama ndugu zangu, tukiwa tupo katika tarehe ya 16 ya mwezi wa kwanza ambao ni Muharram mwaka 1445, ambao ni mwaka wetu sisi Waislamu. Ndugu zangu, khutba yetu tutakumbushana umuhimu wa kuifuatilia kalenda yetu ya Kiislamu na kuitilia umuhimu na kuifanyia kazi, kwa sababu ndani yake kuna athari kubwa katika imani zetu kupitia matendo mema mbalimbali yaliyomo katika miezi hiyo ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyotangulia katika aya, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwamba hakika idadi ya miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12, na hii sote sisi Waislamu tunatakiwa tuifahamu miezi hii kuanzia mwezi wa Muharram mpaka mwezi wa Dhulhijja, kama tunavyoifahamu hii miezi ya Kirumi, kwa sababu kuielewa na kuifuata miezi hii ni sunna katika dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika maneno, hadithi ambayo iliyosimuliwa na Irbad, katika sehemu ya maneno akasema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajid. Sasa kalenda hii ya Kiislamu aliyoisha au kuiasisi ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Umar kushauriana na masahaba na kuanzisha jambo hili la kalenda, ni kufuatia ni sunna ambayo tunayoifuata kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Hili ni jambo la kwanza, kuifuatilia kalenda ya Uislamu ni jambo la sunna. Lakini kalenda ya Uislamu ndiyo ibada zote za Uislamu ziko ndani ya kalenda hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ipo katika miezi maalum. Lakini si hivyo, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo ndani yake kumeteremshwa kitabu hichi kitukufu cha Qur'an. Lakini hata eda za wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielezea jambo hilo aliposema wallai yaisna min almahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahid. Hii ni kuonyesha haya mambo yote ya kiibada yamesajiliwa katika kalenda hii ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, katika miezi ya Uislamu kuna mambo ya ahkami mbalimbali, kuna mambo ya adabu mbalimbali ambayo sheria ya Uislamu imeelezea, na sisi Waislamu tunatakiwa tutilie umuhimu. Lakini si hivyo tu, bali katika miezi hii ndiyo tunapata kufahamu masiku mbalimbali yaliyokuwa bora. Mfano yaumu Ashura, yaumu Arafa, yaumu Nahr. Haya masiku yote ambayo baadhi ya masiku ni muhimu na ni makubwa, na ndani yake yametolewa maelekezo mbalimbali. Sasa haya ni masiku matukufu ambayo kama hukufuatilia yanaweza yakupita hivi hivi. Mfano ayami albir, haya masiku matatu ya kufunga katika kila mwezi, kama si mfuatiliaji, basi haya masiku yanaweza yakakupita. Yaumu nahar, siku ya kuchinja, wengi watu wameghafilika nayo. Kama watu wangekuwa wanafuatilia, wanaona umuhimu wa kalenda na umuhimu wa siku haya, wa masiku haya, basi ingekuwa kuanzia leo mtu anajiandaa, ikifika siku ya kuchinja, basi awe ni mtu ambaye ni miongoni mwa wenye kuchinja na si mtu ambaye wa kusubiri na yeye kupewa nyama. Leo mwezi wa kwanza mpaka ufike mwezi wa 11, sote sisi Waislamu tuwaweza kuchinja nyama. Sasa haya yote ni kwa sababu ya kuyafuatilia masiku haya. Ndugu zangu katika imani, bado tuko katika mwezi wa Muharram ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kalenda hii ya Kiislamu, Mtume anasema afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, funga iliyokuwa bora ambayo ya fardhu ya mwezi wa Ramadhan, ambapo funga inayofuatia kwa ubora ni mtu kufunga katika yale masiku ambayo yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Muharram. Sasa hii lazima mtu afuatilie na kufahamu ili Adabu ambayo sheria imependekeza katika mwezi huu au miezi ya Kiislamu au kalenda ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana sallallahu alaihi wasallam idha raa alhilal, pindi anapoona mwezi mwandamo. Hii ni sunna ambayo wengi tumeigura. Qala, anasema anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema Allahu akbar, Allahumma ahilhu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika miezi miandamo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba anakutia baraka katika mambo yako. Na hii ni kuonyesha kwamba miezi hii ya Kiislamu ndani yake unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala utabarikiwa ndani ya miezi hiyo. Lakini kwa kumalizia khutba yetu ya kwanza, tunasema katika utaratibu wa sheria ambao umeliweka jambo hili la kalenda au miezi hii ya Kiislamu ni jambo la kuutazama mwezi kila unapoingia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisema, na alipotoa maelekezo ya watu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maelekezo akasema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaikum, ikiwa mwezi huo umejificha, fa akmilu al-iddat, basi kamilisheni zile idadi zake. Nini nataka niseme katika maneno haya? Kumekuwepo mara nyingi propaganda za watu wa tanjimu, watu ambao wanadai ilmu ya falak, na mara nyingi wamekuwa wakitia propaganda, na hasa wakiwa wanaishambulia nchi ya mamlaka, ambapo ikifika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani huwa wanasema kwamba mwezi hauwezi kuzaliwa, ili mradi kuwafitinisha Waislamu. Lakini maelekezo yetu sisi Waislamu ni lazima tutazame kwa ajili ya kuona mwezi. Mwezi ukionekana sisi ndio tufunge, na kuufungua kwa kufuturu kwake, maana yake lazima tuutazame mwezi. Hatutegemei hisabu za watu wa falak. Na hii ni mara nyingi wamekuwa wakitia propaganda kama hizi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahu bi ihsan ila yawm ad-din. Amma ba'd. Ndugu zangu, katika maelekezo ambayo muhimu ya kutilia umuhimu na kufuatilia mwezi huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia Waislamu, idha dakhala al-ashr min Dhul-Hijja wa arada ahadukum an yudhhi fala ya'khudhanna shay'an min ra'sihi wa dhafarihi. Katika umuhimu wake wa kufuatilia mwezi huu na katika mambo ambayo yanaachwa mara nyingi ni pale mtu anapoingia yale masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kwa maana ya mfungo tatu kama tulivyozoea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote ambaye anataka kuchinja basi asitoe chochote katika kucha zake wala katika nywele zake. Maana yake haya ni maelekezo.
Au katika miezi hii, na watu ndio wanayoyafuata na kuyaacha yale mambo msingi ambayo yaliyowekwa. Yapo makosa mbalimbali, yakiwepo makosa ya kiuzushi na makosa ya kiitikadi. Miongoni mwa makosa ya kiuzushi, zipo siku ambazo zilizowekwa katika miezi hii. Kwa mfano, siku ambayo ya nisfu Shaaban, ambapo watu siku ya 15 ya mwezi huo wanakusanyika na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufahamu kwamba siku hiyo ndiyo siku ambayo ya kasmatul riziki. Hili ni jambo ambalo wengi ambao wasiofuatilia mambo wamejikuta wakikesha na kufunga siku hiyo na kuacha zile siku ambazo zilizowekwa katika miezi hii. Sasa mtu anaacha jambo la msingi, anaingia kwenye hasara. Sasa haya ni mambo ambayo watu wanatakiwa wajiepushe nayo. Lakini katika jambo la kiitikadi ambalo tupo katika mwezi huu wa Muharram, lakini mwezi ambao unaofuata ni mwezi wa Safar, ambao katika mwezi huu wengi katika Waislamu wanaitakidi kwamba mwezi huo una nuksi ndani yake, na ikiwa kama utaitakidi kwamba mwezi huo kwa dhati yake unaleta nuksi, basi wewe utakuwa umefanya shirki iliyokuwa kubwa. Na kupelekea itikadi hii, watu wengi wameacha kuyafanya mambo mbalimbali ya kheri, ikiwemo watu kuoa, kufanya biashara mbalimbali, na hii huwapelekea watu kuingia katika mambo ya shirki na kutazamia kwenye mambo ya unajimu kwa makuhani. Sasa watu wamekuwa wakiharibu itikadi zao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake akasema, la adwa wala tiyaratan wala hamatan wala safar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hamna kuambukiza wala hamna tuyara, nuksi kupitia ndege, wala hamatan, wala uchuro kupitia bundi, wala safar, wala mwezi wa Safar hauna uchuro wala nuksi zozote, nuksi yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu katika Uislamu, haya ni maelekezo muhimu na hili ni jambo kubwa, kwa sababu limebeba msingi madhubuti wa tauhid ambao wengi wameuacha huu msingi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni katika baadhi ya mambo ambayo sheria ya Uislamu na wanawachuoni wameelezea kwamba kuna umuhimu mkubwa ya kuufuatilia na kuudhibiti na kuuendea mwezi huu, kwa sababu katika kuufuata ndani yake kuna sunna, lakini kuna athari ya kiimani kupitia matendo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huu. Ndugu zangu katika imani, nimalizie hotuba yangu kwa kusema wengi tumekuwa tukiufuatilia sana mpaka watoto wetu wadogo ukimuuliza kuanzia mwezi wa kwanza wa Kirumi mpaka mwezi wa 12 basi anaufahamu. Yawezekana umri wako umekuwa ni mkubwa, lakini ukaulizwa mwezi wa kwanza mpaka wa 12 wa Kiislamu na usiweze kufahamu. Sasa matokeo yake watu wameingia katika mambo mengi ya ajabu. Ndio watu wengi wamekuwa wakiadhimisha haya mambo ya birthday, watu wengi wamekuwa wakiadhimisha mambo ya kusherehekea mwaka mpya na mambo mengine. Sasa mwezi huu wa Kirumi ambao ndani yake kuna alama nyingi za ushirikina, ambapo ukiitazama maana ya miezi hii imebeba shirki iliyokuwa kubwa. Januari wanasema kwamba Kana binisbati Janus, Mungu wa Janus ambaye ni Mungu wa Januari, na hiyo miezi mingine vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yatupasa kufuatilia na sisi mambo yetu vile vile, kwa sababu yapo baadhi ya mambo hatujabanwa kutumia kalenda zetu hizi za Uislamu. Na alhamdulillah, katika msikiti wetu ukifika hapo nje utaona kila siku imewekwa hapo hiyo ratiba ya kuonyesha kwamba kuchunga yale matukio ambayo mbalimbali yatakayopatikana. Sasa ndugu zangu Waislamu, tutumie kalenda hii katika khutba zetu, katika mihadhara yetu, katika mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukayafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nasaha zetu ndio hizo za leo. Kwa hiyo tushikamane na kuenzi miezi hii, na sio kuenzi kwa kusherehekea, bali kuenzi kwa kuifuata.